Wamenaswa mjini Garissa katika operesheni inayoongozwa na bodi ya dawa na sumu wakishirikiana na mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya na maafisa wa kaunti hiyo. Watano hao walikamatwa wakiuza dawa zinazofaa kupendekezwa na daktari aliyehitimu katika taaluma hiyo bila wateja wao kutoa barua ya daktari. Kwenye operesheni hiyo, maafisa hao waligundua kuwa maduka ya kuuza miraa ndiyo yanaongoza katika ulanguzi huo na kuahidi kufanya msako kunasa na kuwashtaki wahusika. Waliokamatwa walipelekwa katika kituo cha polisi cha Garissa na watafikishwa mahakamani hii leo.
This facility here, as you can see, it's a small kiosk, it's an informal sector, but the drugs they are keeping psychotropic substances. They are not supposed to be in such kind of facilities, and we have the owner of the facility ran away, but we managed to recover all these items.
Where we find there are so many drugs being used and being sold by illegal people. They are illicit. Because like now this diazepam, they are only supposed to be a prescription drug, but you find them in kiosk. It's not a trained person. And we find they are mixing them with so many other drugs.
Those who are taking various substances, miraa, muguka, unfortunately they are using many other drugs that are prescription drugs according to the team that we are having here. They are only supposed to be prescribed by a trained medical practitioner.